Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Wakati ule Yesu alipanda chomboni na wafuasi wake wakamfuata. Ghafla dhoruba kubwa ikatokea baharini, hata chombo kikafunikwa na mawimbi. Yeye lakini alikuwa amelala usingizi. Wafuasi wake wakamkaribia, wakamwamsha wakisema, Bwana, utusalimishe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mnaogopa, enyi wa imani haba? Mara akasimama akanyamazisha pepo na bahari, kukawa shwari kabisa. Watu wakashangaa wakasema, mtu huyu ni wa namna gani? Hata pepo na bahari vyamtii. Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Mungu ni mwenye huruma.
Mimi ni shahidi.
Kwa hivi tunapata neno la kutafakari katika maisha kama vile inatokea mara kwa mara. Mfano tunaopata leo kwamba Yesu ako katika bahari, na pale tunasikia tunaelezwa kwamba kulikuwa na dhoruba kali, mawimbi, mpaka wakaogopa. Mitume wakaogopa, wakafikiria sasa wataangamia. Na Yesu aliposimama aliweza kunyamazisha dhoruba, upepo kali ambayo ilikuwa inahatarisha chombo ambalo wao walikuwa ndani kuzama. Na neno ambalo Yesu anatuambia ni kwamba mnaogopa kwa sababu mnayo imani kidogo. Kuogopa kwenu ni kwa sababu mnajihisi kwamba hamna nguvu, hamna uwezo. Wenye imani kidogo, wenye imani haba, mnaogopa. Na hata zaidi wakiwemo pamoja na Yesu. Inawezekanaje wao hata wakiwa na imani kidogo kiasi hicho, wakiwa na Bwana Yesu na wameona miujiza nyingi aliyofanya Yesu, bado wangali wanaogopa hata wakiwa na Yesu hapo hapo. Naona? Lakini wao waliona maajabu ya kwamba Yesu alisimamisha hatari hiyo, hatari ya kuangamia alisimamisha, na wao wenyewe wakathibitisha kwamba wamekuwa na mshangao kwa sababu hata wanaona hata mambo haya yasiyo ya kawaida, yeye wanamtii, hata dhoruba hiyo inatii. Ukiambiwa nyamaza, inanyamaza. Kwa hivi dhoruba ni nini?
Ni kukuru kakara ya maisha. Kukuru kakara ya maisha ni nini? Matatizo mbalimbali ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu ya imani. Katika maisha yetu. Kuto hiyo ni akoro. Unaweza kupotoshwa na njaa, kutokuwa na vitu vya dunia, Unaweza kupotoshwa wewe unapohangaika maishani, Tamkimbilia Yesu kama vile hao mitume walifanya, wakaenda kwa mwamsha tafadhali. Ama sisi tunaendelea tu, tukipatwa na matatizo mbalimbali tunakimbilia penginepo, Kama lumro mene mtu akiwa mgonjwa sana ameshindwa kupata dawa hapa na pale, mara banayadhi lumro sasa maana nini banayadhi lumro toto yeye kana tomuro. Tukiwezwa na shida fulani basi tunakimbilia lumro. Sasa hapo heri hao mitume walikimbilia Yesu, hawajaenda mahali pengine. Walipelekea Yesu matatizo yao ambayo ni dhoruba kali. Na sisi tunakimbilia nani penginepo? Ama tunajivunia uwezo wetu peke yetu? Jibu ni Yesu. Sababu tunaambiwa huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari ya mtii. Kwa hivyo chochote kile inatii. Kwa neno la Yesu wanainama. Kwa neno lake Yesu wanatii. So wito ni kwamba tunapopata shida, tunapopata changamoto fulani katika maisha, tumkimbilie Yesu. Tumkimbilie Yesu. Tukimkimbilia yeye kwa neno lake, kila kitu itatii. Tatizo hilo litatii. Changamoto hiyo itatii. Kwa hivi tujue kwamba Yesu ndiye dawa ya kila jambo. Tukimkimbilia yeye basi. Lakini ya kwanza ni tuwe na imani. Tuwe na imani kwake. Kwa sababu tumeona maajabu yake mingi amefanya katika maisha yetu. Amefanya miujiza nyingi. Tuwe na imani. Tuwe na imani. Tumsifu Yesu Kristo.